Hi guys, welcome to Hadithi 254. Mwangeshi Miriam na leo niko na mgeni wa power. Hapa atakuwa anatuchapia story yake na story yake ni very important na ni very inspiring. Karibu sana.
Asante.
Salimia watu waambie unaitwa aje.
Hi guys, my name is Susan Wanjiku Kimari.
Ehe, kutoka wapi?
Kutoka Nyandarua County, a place called Matopeni in Kipipiri County.
Leo watu wanakuona hapa alafu wanataka kujua mbona uko kwa hii show leo.
Leo tumekuja kuongelelea kuhusu life na what I do in my life.
Yes.
Yeah.
Her story iko inspiring sana and have you ever even imagined how iko kuthrive in a male dominated industry? She's gonna be telling us her story, tujue 1 2 3 about industry yake and without wasting time. So, tunataka kujua ulijipata aje, tuseme before sasa ukuja kwa kazi yako.
Yes.
Tunataka kujua shule umesomea wapi, mko wangapi kwenu? Tunataka kujua kitu kama hiyo.
Wow, thank you. Mi nimesomea in a private school called Kinangop Junior. It's located in Nyandarua pia, na secondary nikaenda Kirarwa Secondary School. Where in our family we are tuko wengi kwetu, tumezoea tuko wengi. Yes.
Na ikakuwaje Sue anataka kufanya mechanic?
Mimi kufanya mechanic, it was my passion. Ilikuwa kutoka kwa damu yangu, kutoka mapema nimekuwa nikitamani hii kazi. Hata kitu ikiharibika nyumbani, as in kama tulikuwa na punda. Sasa ikipata pancha nilikuwa naunda. So ni kitu nilikuwa napenda kutoka zamani. Yes.
Na ulijuaje hii ni kitu mimi iko ndani yangu napenda? Ulikuwa na miaka ngapi hivi?
I was 15 there.
15.
15 years.
High school hapo?
High school hapo.
Na ulikuwa una interact aje na watu shule nini?
Nilikuwa na interact tu kama kwa watoto wale wengine cause najua sasa hii ni kusoma, but sasa ikifika ni kwa masomo, mi mwenyewe nilikuwa najua hata nikisoma sana si masomo hakuna place, as in haitanisaidia pangu, cause nilikuwa tu najua nikitoka shule kuna venye nataka kwenda kufanya.
Na sasa after form 4 mtihani umefanya pale shule, kuna ka course maybe ulienda hivi?
Hapana, after kumaliza form 4 nilikaa nyumbani almost like 4 months hapo after kumaliza form 4, cause nilimaliza 2020, 2022. The moment nilimaliza form 4 nikakaa nyumbani hivyo like 2, 2, 4 months, nikahustle hustle vibarua nini nini, nikarudi nikakuja Nairobi nikafanya housemaid 2 years. After hapo sasa ndivyo nilidecide nafaa kufanya course.
Msichana ako na passion ya kujituma.
Thank you, thank you.
Lakini sasa kama ni hiyo course ulienda ka college gani hivi ndo ukaweza kufanya hiyo course?
Hapana, mi hata sikuenda college, mi nilipelekwa tu place garage tu, nikapelekwa garage. Nikasema hata tu nilikuwa naambia mama nataka kufanya mechanic. So mamangu, babangu alikuwa anakataa first of all. Babangu alikuwa anakataa nifanye hiyo course, alikuwa anasema yeye kifanya hiyo course ni ya wanaume nini nini, but my mom alini encourage akaniambia hakuna course ya mwanaume ama msichana, as in msichana ama boy child. So hii ni course. Nikaenda nikafanya mechanic in an open place kwenye tuna interact na watu wengi. Mi sikuenda college.
Oh, nice. So umepelekwa kwa garage, umeona vitu maybe hujai interact nazo tena, ndo mara yako ya kwanza, ulifeel aje?
The first time as in kupelekwa garage nilifeel like hey, ni kama sikuwa nafaa kukuja huko hata kama nilikuwa naitaka, cause unaona kazi yenye wanafanya kuinua machuma nini nini, vitu mingi hata za gari hujui, so una feel hey, ni kama nita change, but nikaendaenda hivyo, so nikazoea, nikajua nafaa iko sawa.
Kitu ingine pia nataka tuelewe, mechanic ni kuna maybe mechanic wa huku, wa this side, wa hapa.
Yes. Kuna mechanic. I think there is kuna mechanic type mingi, but mimi I did automotive engineer. This hii ya kuunda gari, kutengeneza ikiwa na issue, but sasa kuna wenye wa Wa waya, wa kutengeneza waya side ya gari, na sasa kuna wa kupaka rangi. So me, I did an automotive engineer ya kutengeneza gari haswa.
Jina kubwa kweli. Sasa mzazi kama ni dada alikuwa amekataa, uliwezaje kumwambia ama kumsikiza hii kitu nataka kufanya ni kitu poa sana?
I think the moment tulianza kung'ang'ana hivyo, nilimshow na I think hata mi sikuongea na yeye. I just told my mom, utaongea na mzae kama ataitikia. But tukiendaenda hivyo mzae alikuwa tu anakataa. But nilienda tu ile ya naenda hata akikataa nione venye itafanya ama itawaka. But the moment hata saa hizi babangu anafurahianga sana kwa mi ni mechanic. Hata kama alikuwa amekataa.
Na sasa kama maybe kama ulikuwa na friends walichukulia aje?
Hey, friends kwanza ukiwa na friends wasichana hawezi taka kutembea na wewe ati wewe ni mechanic unafanya course za wasichana ya wanaume. So unapatanga like hauna beshte wengi. Unapatanga beshte wenye una interact nao wengi ni wanaume. Unajipata una beshte magirls wengi. Cause kila time una interact na wanaume nini nini. Kila kitu, kila time wanaona kama ni kazi ya uchafu unafanya. Yes.
Na sasa ukiwa na uto tu challenges hivyo, una kama utaji kwa hizo ma challenges?
Unajiitikia tu na inaitikia, hakuna otherwise inaweza happen as long as we mwenyewe unataka hivyo. Huwezi fanya kitu ndivyo furahishe watu, so unafanyanga wewe mwenyewe feel uko sawa na uko satisfied. So mimi tu nili overcome hiyo na ati mi kama hakuna story, as long as hatusaidiani na wewe, hata kama ni beshte, ishie tu hapo.
Na sasa huku tumeona kuna vitu mingi unafanya, tumeona kuna mapower saw, kuna drill, kuna vitu mingi sana, na maybe mwenye anaona ajui ni nini exactly, maybe unaweza muelezea umwambie kuna nini na nini kwa hapa penye unafanyia kazi.
Okay, thank you. Ai, kuna mashine mingi hata time yenye siundi gari natengenezanga machines. Any machines with an engine naitengeneza like power saw, there is power saws, there is fence cutter, there is tapping llama for building apartments, there is brush cutter za kukata nyasi, na sasa kuna lawn mowers na udanga zote, any machine.
Hiyo ni interesting sana.
Thank you.
Na sasa siku yako ya kwanza kuingia kwa industry yenyewe kama kazi ilikuwa aje?
Ilikuwa sawa, so place yenye nilipelekwa as in watu wenye tulikuwa tunainteract nao walikuwa wazuri kabisa. Hata nikapenda hiyo kazi, hata kama kulikuwa na challenges sometimes cause you are the only girl. Hata by the way kwenye nifanya course nilifanya nikiwa peke yangu msichana. So unapatanga watu wengi wanashindwa, "Eh, huyu atawezana nini nini?" But wewe mwenyewe unajikausha unasema nitawezana.
Na ulikuwa sasa una feel aje watu wakikaa kama wanakudoubt ati sasa juu wewe ni msichana hauwezi fanya hii kazi?
Sometimes unasikianga ukiwa na stress, unaona ai, cause watu hawaoni kama naweza fanya hiyo kitu. Hata wewe mwenyewe unasikia kama unaweza jihate. Na feel ai, ndio afadhali singefanya hii course ama niachanishe cause challenges ni mingi. Kuna mwanaume anaamini hawezi fanyiwa kitu na mwanamke kama kuundiwa gari, anaamini huwezi undiwa gari na mwanamke. But wewe mwenyewe unajiitikia unasema I will. Cause kuna watu wanajua mimi mwenyewe naweza wafanyia hii kitu na happen, tu na nitasimama tu na hao. But yeah.
Na sasa ulikama utaji kwa hiyo venye unaona watu wengi wanaidoubt nini nini wanaume, wewe ulikuwa nini ilikuwa inakufanya unakuwa na hiyo nguvu ya kujisukuma bado kujiaminia?
Cause I had some few friends wenye tulikuwa tunafanya nao kazi hapo, as in men, wanaambia hata mtu akikwambia aje, we mwenyewe ujiamini, si unajua unaweza fanya hii kitu na iwork, as in unaweza fanya hii na iwork, we jiamini tu hivyo. Hata mtu akikuja akisema sijui nini hawezi kuamini, we achana nao, we fanya kitu yenye unajua we mwenyewe unajiaminia.
Na sasa kuna kitu moja nataka mtu mwenye anasikiza aelewe. Kama ni hizi vitu zenye unatengeneza, kuna hiyo process yenye mtu anafaa kufuata ndo uweze kutengeneza kitu hivyo, ama tuseme hii ni more kama passion na talent hivyo?
Process kama gani? I think ni passion, ukiweza kuwa we mwenyewe unajitakia mwenyewe, cause ukiweza forciwa Ufanye anything, kama wewe tukiweza kuforce ufanye hii, najua huwezi, ni ngumu kwako.
Ngumu.
So lazima ukuwe na hiyo passion na ujue mwenyewe nikifanya I will make it, cause hata tukikwambia ufanye na useme nitafanya, but hautilii maanani, how it won't make it. So you have to, it's passion na kuitikia wewe mwenyewe unajitikia.
Unajua mara mingi tukisikianga engineer tunasikia tu pesa.
Pesa, pesa.
Sasa hii kazi kuna venye imekusaidia?
Kuna venye imenisaidia mimi mwenyewe kujijenga kimaisha. Niko na some few projects hivyo nafanyanga through this work. Naonanga inanisaidia. So ni kazi napenda sana. Yeah. Isipokuwa kuna kuanga na challenges hivyo, but tunazi overcome tu. Yeah.
Kuna mtu ana watch hapa anataka kujua, mi ni msichana niko hapa nje, naweza taka nikuwe mahali Sue wako. Ni nini like anafaa aangalie akiwa anataka kuingia kwa hii industry?
Wow, thank you. Kitu yenye mtu anafaa kuangalia kama unakuanga na passion, we mwenyewe ifanye wewe mwenyewe. Usiangalie mabeshte, sijui mtu atanichukulia aje. Wewe achana huyo atakuchukulia. Hata akikuchukulia atakusaidia. So you have to move with your passion. Na kama unapendanga kufanya hiyo kitu, ifanye roho safi. Itakusaidia mahali. Usiangalie ati wanaume wengi ndio wanafanya kazi ama as in watu wanachukulianga kuna hii kazi as in mechanic ni wazee watupu. But hiyo kazi iko na pesa ikifika ni kwa wasichana. Cause hiyo ndio imesaidia watu wengi huko nje wakiwa wasichana.
Ulisikia aje wakati ulianza sasa ku earn kwa job yako? Family wakasikia sasa, he, Sue wetu ana earn kakitu vizuri. Ulisikia aje?
Nilisikia nikiwa nimefurahia cause the moment nilimaliza hivyo course nilisikia wow. The moment nilianza kuearn pesa zangu niliona as in si time nilikuwa na waste. Hata mamangu alifurahia nini cause unapatanga sometimes vitu mingi nimewasaidia sana nikiwa kwa mechanic department.
Na sasa tuseme saizi ukiangalia hii field venye iko saizi, tunaona mademu wengi wanaingia pia sasa. Si venye ilikuwa kama kitambo watu wanaona tu ni ya men. Unaona ni nini watu sasa saizi at least tuko na mademu hivi. Ni nini inatuma hawa mademu wakuje pia wanaingia kwa industry?
Kwa hii industry ni kupata the moment hii mambo ya beauty watu wengi wameingililia. Na saa hizi watu wengi sana, I think kila mtu saa hizi wote wasichana wote wanaendanga kwa beauty, but I think ku choose course yenye haina wasee wengi wanaonanga hata inaleta pesa. So the moment hata ukifanya, I think ukifanya cosmetics, ni watu wengi wamefanya cosmetics na nyinyi wote hamwezi ajiliwa, so you have to choose another course yenye haina watu wengi, na I think hivyo ndivyo wamesoma, wanaona waingilie course yenye haina watu wengi.
Na sasa tunaweza taka kujua siku yako as a mechanic inakuanga aje, unaanzianga aje siku, unafanyanga nini in the course of the day, venye una run vitu, alafu mpaka inafika jioni. Tunaweza taka tu kujua, kuna mtu anaweza taka kujua sasa siku yako inakuanga aje.
Okay. Siku yangu inakuanga naamka vizuri kabisa, nakuja kazi. The moment nakuja kazi, sina change tu nguo. As in navaa overall, viatu, safety, kila kitu yenye nafaa kuvaa, gloves. Sasa naanza kutengeneza machine yenye haigurumi like power saw, I have to make it run. So naanza kuzitengeneza, tampalama, kutengeneza kama inaenda kazi mahali. Lazima ni make sure iko sawa kabisa. Kama haigurumi, kama kuna kitu inafaa kuchenjiwa, ni change hivyo hivyo sasa hadi siku inaisha.
And then napenda your style of dressing.
Thank you, thank you, thank you.
Hebu tuambie the reason behind nini na kuinspire una dress hivi maluku moto moto.
Because yeah, like aje.
Hivyo venye umepiga hiyo luku ni smart, naona miwani nini kofia.
Thank you, thank you.
Eh.
Ni cause the moment ukivaa hivyo sometimes ni kazi inatumanga uvae hivyo cause huwezi vaa dress, huwezi vaa blouse cause ya kazi. So lazima uvae t-shirt, trousers, nini nini. Na tena mi napenda kuvaa hivyo.
So mi nataka sasa uambie maybe mtu mwenye anasikiza hii story yako na ako so interested, anataka kujua, mi nataka kukuwa mechanic, niko form 3, niko form 4, naweza anzia wapi?
Unaanza the moment, thank you for asking that question. Watu wengi wanashindanga wanaweza anza wapi. We the moment umemaliza shule, but mi na advice watu wengi, kama umesikia nini, as in masomo haingiani, ni ingii, unasikia uko na passion, Ya kufanya kitu, anza kujifunza kuifanya mapema. 'Cause mi nilianza kutengeneza, I think nilianza kutengeneza pancha za punda nikiwa 14 hapo. The moment tunaenda hivyo na babangu, kitu ikiharibika mi mwenyewe naunda, redio ikiharibika naunda everything. So ukimaliza shule, kama unataka kuna course yenye unafaa kufanya kama mechanic, ianze mapema the moment umemaliza shule hivyo, na uanze kuisomea mapema pole pole, hata ukiwa shule unaanza kufanya uto tu kitu kutengeneza nini hivyo hivyo hivyo.
Nimesikia ukisema hivyo ulianza ukiwa 15, 14 years hapo ndio ujue kutengeneza ama hiyo idea ya kutengeneza kitu kama hii, kama ni hii imeharibika.
Yeah.
Ni ulikuwa una watch kitu ikakuinspire ama hiyo nini ulijua aje?
Hapana, hapana. I think the moment kitu vitu mingi huwa nalearn na kuona hivyo na macho. Naweza kuja hapa nione venye unafanya. Kesho hata sitakwambia unionyeshe, ni mimi mwenyewe nitajifanyia. So mimi kulearn na learningi haraka sana. So but vitu zingine hata si kulearn. I think tu ni hivyo kufikiria. Sasa kama kutengeneza punda pancha, sikuwahi ona hata babangu akitengeneza. Mimi mwenyewe najua inafaa kufunguliwa hapa hivi, as in kutoka kwa akili yangu. Najifanyia kitu nione kama ita make ama kuna kitu ita change. Hivyo hivyo.
Hiyo story inanibamba.
Thank you.
So una nini tu hivyo unakaa hivyo unaifikiria and then
Naifikiria, but sometimes cause technology imekuja saizi, sometimes nikiona kitu inani challenge, naenda tu kwa simu na Google na watch watch hivyo na inanisaidia.
Na sasa kwa hii industry sasa ya mechanic hivyo ndo mtu tuseme afike mahali penye uko sasa, experience, skills, nini mtu anazigain aje?
Experience ni as in kugain experience lazima ufungue kitu mara mingi hadi uzoee. The moment umefungua, nikifungua power saw leo, nifungue kesho, nifungue hivyo siku mbili tatu, nitakuwa nimegain experience. Ukienda kufungua gari, ikienda kufunguliwa, we enda tu. The first day enda, jiangalilie, saidia watu venye wanafanya. Unaona ukienda hivyo siku mbili tatu hivyo utakuwa umegain experience.
Alafu sasa nataka utuambie maybe siku yako ya kwanza maybe kuanza kufungua hizi vitu ilikuwa aje?
It was a bit challenging cause unajua sasa mapema ulikuwa unazoea mnaenda na msee, unaenda na mwalimu mwenye azina alikuwa anakufunza course. Sasa wewe hapo uko peke yako. Unaanza unafikiria, unaenda kwa Google, unaandika notes, unajua hii kitu ikikataa kuguruma, this is the cause. So you have to write down the notes. So the moment umeandika notes hivyo, ukikuja unafungua machine, unaiangalia, unaangalia, unaangalia zile notes ulikuwa umeandika, unaangalia ama hiyo kitu, as in kama ni plug, unaangalia kama ni plug, unaangalia ama inapeleka moto. Kama ipeleki, sasa utaweza kufungua ujue shida ni gani.
Na sasa kama hizi vitu kuna siku nimeguza nikasikia kama hiyo tamper hata siwezi inua.
Huwezi.
Nguvu inatoka wapi?
I think nguvu tu mtu anakuanga nayo. Na ingine hivi kuchukua machuma nini nini, unapata tu nguvu hapo. But I think ukipenda kufanya kitu, kila kitu inakujanga cause hata nguvu, mimi sikuwa na nguvu mapema. But saa hizi naweza kumanage kutumia hiyo tamper, kugurumisha hizi machine cause they need a lot of energy. Lazima ushinde ukivuruta uvurute. Sasa hiyo.
Na sasa aside from the job, kama hii mechanic, si anafanyanga nini ingine? Anapenda kufanya nini?
Mimi napenda kusoma vitabu, napenda kusoma storybooks hivyo. Na napenda kutumia my Google kusoma through online na tena nafanyanga driving.
Driving as kama course ama
You know, it's not like a course. Ni tu yangu tu.
kama kutembea tu hivyo, kuzunguka nini, ku have fun.
Kuzunguka hivyo, sa ku have fun hivyo hivyo. Penda kutembea sana. Kujua places hivyo hivyo.
Na nini ina spark hiyo interest ya kusema kudrive, kusoma vitabu, nini inakupatia hiyo interest?
Cause natakanga kujua more about something, cause kama nikisikia kuna place like dam inatoanga hii na nini na hii, napendanga kujua is it true. Nataka kwenda kulearn from there, nisome from there. Na tena I'm a farmer, mimi nalimanga, so I have an experience on that.
Yes.
Yeah.
So nini specifically maybe unalima hivi?
Waru, anything, waru, mahindi, ngano, everything, kuweka ng'ombe, mbuzi, everything.
Na pia kuna mtu maybe anataka kuingia kwa farming pia anaweza taka kujua 1 2 3 nahitaji nini na nini, nafaa nijue nini na nini.
Even farming has challenges cause kuna time utapanda kitu iaffectiwe na mvua ama soko ikuwe mbaya.
Tuambie.
So it has so many challenges. Kitu unafaa tu ni kujituma.
Sasa kama ni hiyo ngano mtu anataka kupanda, mtu anauliza, mtu anaanzianga wapi?
It is a lot of process. Lazima utengeneze shamba, uweke ngano, kupiga madawa mingi. Inataka mtu akaishwe chini asome.
Naona
Wanitafute.
akitafuta after
Wanitafute after hii podcast.
Na sasa if ni ku make any changes maybe sasa tukirudi hapo kwa industry ya mechanic, unaweza suggest changes kama gani watu waeke ndio maybe hii industry at least hata tuone mademu wengi kama wewe wanajituma.
Okay, thank you for asking. I think vitu zenye zinafaa kuchange na zin the manual work and the auto work, the manual. Cause machine, unajua this time na mapema watu walikuwa wanatumia spanner kufungua kitu, inakuwa challenging kwa kila mtu. Cause ukiambiwa ufungue nut sometimes na mikono, it's challenging. I think zikiweza kuwa machine, tukiwa tukitumia machine, I think watu wengi wanaweza ingia kwa hiyo industry cause hakuna mahali una struggle hivyo. Na tena I think pesa, kukiweza kuwa na pesa na kampuni mingi, cause kampuni mingi si as in like na watu waitikie ati hakuna msee hawezi muundia gari, msichana, mvulana, anybody anaweza unda. Hiyo inaweza kuwa sawa cause watu wengi wanaona challenges ni ati si kila msee anaweza itikia umtengenezee gari yake ukiwa msichana, cause ataona yeye huwezi nini nini, so they have to accept that hakuna msee hawezi unda.
So kwanza tuongee na society wajue kama ni dem ama ni boy, kila mtu anaweza fanya hii.
Basi kila mtu hakuna kitu hawezi fanya as long as anajua na amejiitikia yeye mwenyewe, amejikubali, hakuna kitu hawezi fanya. Yeah.
Na sasa umekuwa kwa hii industry kama miaka ngapi hivi?
I think that's almost 5 years.
5 years.
Yeah.
Eish. Hey, this is awesome.
And thank you.
Yeah, 5 years.
Yeah. Na bado naendelea kusoma
So that is kutoka 2020.
2020 na bado naendelea kusoma.
Sasa hizi unasoma nini?
Na bado make bado.
Oh, mechanic.
Cause hii kosa hakuna time utaivana as in kuwe nimeivana naweza fungua engine na nifunge. No. Haiwezi kuwa hivyo. Lazima tusaidiane. Mi nikuwe najua hapa, ukuwe unajua hapa. So lazima tuendelee kulearn sisi wote. Yeah.
Sasa mi nataka nijue aje kuna shule ya tuseme kama mechanics hivi?
Kuna like colleges, universities na polytechnics kunazo mingi sana. But mimi venye naweza advise mtu mwenye ako hapa nje, me I don't prefer going to universities or colleges. Sorry for that. I don't prefer going for colleges and universities. Unaona ukiweza pata like uende mahali kunaundiwa gari, inaitangwa aje?
Garage.
Garage hiyo, sijui kuna jina ingine wanatumianga. As in uanze, cause colleges and universities and polytechnics wanatumianga inaitwa theory, theory.
Theory.
But huku nje sisi tunatumia practical. So the moment umeenda theory, utaenda theory 2 years, urudi ukuje practical 2 years. Sasa afadhali uende tu practical, alafu utajua venye utapitia hivyo chini chini upate certificate.
So
Wewe ukuwe tu kama mtu ameenda tu shule. Because even me, I have a certificate that didn't go to college, polytechnics ama university.
Hiyo ni poa. So most kile important hapa ni kujua hiyo experience, hiyo ya kuinteract na hizo vitu, kufungua.
Experience. Bas kuinteract na watu, kuinteract na hizo machines hivyo, kufungua, kufunga, una make sure penye ulitoa hii kitu imerudi hapo. Yes, mind yako ikuange tu penye unafanyia kazi ama chenye unafungua.
Ushaitengeneza kitu alafu ikakosa kuwork?
Kunaendanga hivyo. Unaweza tengeneza mashine ikose kuwork.
But kitu naweza ambia msee, unaona ukitengeneza machine ikose kuwork, tafuta machine kama hiyo, ukuje uiangalianishe na hii, uangalie nini kuweka venye inafaa. Ama even the phone, simu zilikuja Google, YouTube video, unaangalia tu, unaangalianisha. Na hiyo kitu itawork the moment umesoma.
So mtu yoyote pia anataka kuingia kwa hii industry lazima ajue kuna wakati inaweza ingia, wakati mwingine ikose.
Ama ikose.
So
Challenges ziko. Unaweza unda gari ikose kuguruma.
Sijui kama iko sawa uguzie pesa pesa pesa.
Hapana, pesa pesa, watu wakuja huku nje kutafuta pesa. Pesa kuna challenges mingi.
Watu
Economy iko juu, economy iko chini. Pesa pesa ziko na haziko. Tuko hapo katikati.
Ziko na haziko.
And ziko na haziko. Ziko na haziko, tuko hapa katikati. Yeah.
Ni nini tuseme, umesema passion na ukasema kitu yenye unapenda about job yako. Sasa ni nini maybe haupendi sana about job yako, ama not necessarily job, nini haupendi ambayo inakuwa associated na job yako hivyo, ama hata watu?
Ai. Mtu kuni discourage kuniambia sijui hapa sikufanya vizuri ama nini. Hii inatumanga mtu self esteem iende chini sana. So mi sipendi msee mwenye anakuja anakuambia sijui ulikuwa unafaa kufanya hivi ama hii. 'Cause mi mwenyewe najiamini venye nimefanya iko sawa. So sipendi watu wana discourage mtu sana. So usipende kusikiza watu sana. We fanya venye unapenda. Yeah.
Na sasa saizi tukiangalia miaka 5 tuseme inakuja, huyu Sue tunamuona wapi?
Hey, yeah. In 5 years to come, hey, I think nitakuwa mbali sana. I think even sitakuwa Kenya.
Amen, amen, amen. Ukipata chance ya kuomoka, omoka nayo.
Nikipata chance tu ya kutoka niende, natoka naenda ya kuomoka. In 5 years to come, I think nitakuwa na mambo kubwa sana yangu mwenyewe. Nitakuwa nimejijenga.
Na nini? Ehe, na sasa
Nimejenga familia, kila kitu.
Ehe. Na sasa tukimalizia malizia, leo ni siku imekuwa tuseme kama ni siku mbaya ama ni siku ngumu, nini inafanya mpaka kesho unaamka na unaendelea kuchangamkia hii kazi?
Machine, you have to, lazima uitikie leo ilikuwa leo, kesho ni kesho. So yenye imefanyika leo, achana nayo. Hata kama umeunda mashine ijakuwa sawa, kesho iamkie tena, uitengeneze. Kwanza hata mashine mingi unaendanga, unaenda unatengeneza leo, labda ulikuwa na stress ama mambo yako. Ukijaribu kutengeneza inakataa, but kesho ukiamka to the first thing kufungua kujaribu kuigurumisha, inaguruma. So unasikia motivated.
Na sasa tuseme umetengenezea maybe client kitu na tuseme vitu hazikosangi, kakosa kuenda vizuri, maybe akaongea vibaya, huu una deal aje na situation kama hiyo?
Kama customer huwezi muongelesha vibaya. So akiona kitu ukiunda, but sijajipata situation kama hiyo ya kutengeneza kitu ikose kukua sawa na sioni kama ita happen.
Ni kweli.
I think hufai kuongelesha customer vibaya. Unafaa tu kunyamaza na as in, unamuonyesha place ingine ya kufanyiwa hiyo kitu. But I think from as in ukiweza kuwa na namba za watu wasee wengi, mnaweza saidiana na wasee. Umpigie simu mwambie hapa pajaenda hivi, pameenda hivi, tunaweza saidiana. I think hiyo inaweza kuwa sawa.
So ka teamwork inasaidia sana kwa industry hivyo.
Ka teamwork inasaidianga sana kwa industry.
Usijiaminie peke yako.
Au sija au wewe. Kwanza ukiwa mechanic hakuna time utaivana. Lazima nipigie ule msee nimwambie, "Hey, kuna hivi hivi." Nipigie huyu mwingine, "Hey, kuna hivi hivi." Sasa tunasaidiana hivyo. Na yeye atanipigia simu aniambie kuna kumeenda hivi na hivi, nitamwambia fanya hivi na hivi. Ukifanya kazi ukiwa teamwork, I think it would be better. Yeah.
Sasa tukimalizia sasa ya kabisa. Ambia watu kitu.
Watu wenye wako huku nje nitawaambia wajitume kama youths na usikose kufanya kosa ati cause watu wanakuona ama nini. Wachana na watu, wewe ni wewe mwenyewe, jiamini wewe mwenyewe.
Na kuna kitu maybe unaweza taka kuisema, maybe sijauliza. Unajua kuna ile unasemanga kwani uniulizi hii.
Hapana, hakuna yenye ati huwezi jiuliza. But ukiwa msichana usiogope ati cause nimefanya mechanic sita date. We wachana na kudate na nini. Time itafika tu ya God. Cause watu wengi ukiwa msichana huwezi mwanaume kukudate inakuanga gumu sana.
Ukiwa kwa industry.
Ukiwa industry ya mech inakuanga gumu sana kudate. Cause watu wengi wanakuogopa.
Na sasa hapo by the way mtu anafanya nini hapo ka solution kama hiyo sasa, maybe mtu anakataa mdate hivyo, una go about aje hapo?
Wapi? Ka solution ka?
As in, sijashika.
Tuseme venye umesema kwa hii industry, ukiwa dem jiaminie, ikifika ni wakati wa God iko sawa hivyo. So maybe ni msichana ako hapo mechanic, maybe ameanza hata ile kujidharau na something kama hiyo, mama maybe anasikia hivyo venye umesema, maybe mtu anaogopa kumapproach. Tuambie sasa hapo.
Ufai kushtuka ama sijui upate stress. Kila kitu ni ya God na everything happens with a reason. So mimi nikiwa hapa ati siwezi ogopa ati si date ama si nini. Hiyo hata haikuangi kwa mind yangu. So unafaa mwenyewe unajiaminia wewe mwenyewe.
No, nice. Thank you so much kwa kukuja kwa Hadithi 254 na kuchapia watu story yako, at least watu wamejua mechanic, wamejua 1 2 3 kwa industry, watu wamejua tu challenges na tu solutions hapo na vitu mingi sana najua tutakuwa tunajua more about from here.
You're welcome.
So maybe utaenda tuoneshe some of these vitu tuone vile zinafanya kazi from here. Asante sana kwa kuwatch, make sure to subscribe. Bye.